And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
All right, ladies and gentlemen, picking up the show now, let me introduce this lady. She's a hustler. Ni mtafutaji, lakini pia katika utafutaji wake anaamini katika kile kipaji alicho nacho na hajaacha kukitumia. So now, here she comes. Ladies and gentlemen, join your hands together and show some love for Boss Martha! Way!
Habari zenu, mko poa? Wadada wa mikoani mpo? Hii inaitwaje? Inaitwaje? Acheni bwana wewe. Kiki ni za muhimu hapa duniani, si ndio? Hapa mjini kiki ni nini? Kiki ni za muhimu, na ukitaka kujua umuhimu wa kiki soma Biblia. Ukisoma Biblia ndio utakapojua kwamba kiki ni za muhimu. Na umuhimu wake unakuja kujua vipi? Agano Jipya ni nini? Au Agano Jipya linazungumzia nini? Hamjui? Kwa wote hapa msomi Biblia. Agano Jipya linazungumzia kiki za Yesu. Ha? Hamjui? Ngoja niwaambie. Tukiangalia kiki za zamani kwenye Agano la Kale, wakina Musa walikuja wakagawanya maji. Ile ilikuwa ni kiki. Musa kugawanya maji ile ni kiki. Hamna mtu ambaye angeweza kugawanya maji. Musa aligawanya maji. Akaja Elia. Elia akashusha mvua, sijui alisimamisha. Elia alishusha, alisimamisha. Nimejiroga. Elia alisimamisha bwana. Alishusha? Hivyo hivyo, tuelewe hivyo hivyo. Elia alishusha, sijui alisimamisha. Hizo ni kiki za miaka ile, enzi za Yesu, za Agano la Kale. Tukaja sasa Agano Jipya, Yesu akaja akaangalia kiki za zamani zote. Elia yeye alisimamisha, aligawanya maji. Musa, Elia akasimamisha mvua. Sasa mimi natembea juu ya maji na nikifika ng'ambo nageuza anakuwa divai. Yesu akaitengeneza ile kiki, na kweli Yesu alitembea juu ya maji, uongo? Akafika nchi kavu akageuza nini? Yakawa divai. Hivi naomba niulize, hivi ni kweli Yesu alishindwa kutuma kombora kule kuzimu liende likachukue funguo lirudi na wokovu? Kwa nini alienda yeye mwenyewe? Ilikuwa ni nini? Hizo ndo kiki. Sio mnatafuta kiki sasa hivi eti mtu unapostiwa Instagram, eti leo nimepiga picha na nani, nikapostiwa Instagram, nimepiga picha na Maxi Instagram. Watu walikuwa wakifanya kiki, kamati inakaa. Enzi za Yesu inatafakari hapo Yuda, hapo Petro, hapo nani. Wanasema hii inabidi tuiandike kwenye Biblia. Inaandikwa pale, inakuwa ni kiki ya msingi. Umeona? Angalia hata zile kipindi kile ambacho Lazaro amekufa zile. Kwani Yesu alikuwa hajui Lazaro anaumwa? Yesu alifuatwa akaambiwa, Yesu bwana, Lazaro nini? Mgonjwa. Petro akamwambia tulia kwanza. Ukienda sasa hivi watakuchukulia poa. Yesu akasubiria Lazaro akafa. Lambilambi zilienda wapi? Akaitwa Steve Nyerere pale, zikakusanywa lambilambi nini pale, Umeona eh? Nisikizeni basi. Leo sijaona mtu akumdanga. Steve Nyerere pale nakwambia lambilambi zikakusanywa nini pale zikaekwa. Yesu akaambiwa usiende kwanza, acha kwanza Lazaro afe. Alafu Yuda, ujue Yuda ndo alikuwa karibu sana na Yesu. Akaambiwa usiende sasa hivi watakuchukulia poa. Yesu akasubiria Lazaro akafa. Lazaro alivyokufa, Yesu akaenda sasa pale. Lazaro mfanya, Lazaro amekufa. Lambilambi zimepatikana ngapi? Yesu akaambia kuna kondoo 200, sijui nini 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 nini. Sawa. Steve Nyerere yuko wapi? Aonekane. Yesu akapiga mahesabu. Sasa kama haonekani, kwa nini simfufue Lazaro akadai lambilambi zake? Akamfufua. Isingekuwa lambilambi kupotea, Yesu asingemfufua Lazaro.
Lambilambi zikaenda, akafufuliwa. Nanili Steve Nyerere akatafutwa na mpaka leo hatujui alipopotelea. Na ukitaka kwamba kujua Yesu alikuwa ni mwalimu wa kiki, angalia kwenye ule mkutano wa maelfu. Hivi ni kweli Yesu alishindwa kuambia wanawake katengenezeni mikate, wanaume kavueni samaki? Yesu akasema leteni hivyo vitumbua, akapewa. Leteni hizo dagaa, akapewa. Akamatipai pale vikawa vingi, watu wakala. Hiyo ilikuwa ni kiki. Yesu alikuwa akitengeneza kiki za maana, na kiki zake zilikuwa na nini? Na msingi. Hivi naomba uniambie, samaki wanavuliwa saa ngapi kakangu? Samaki watu wanaenda kuvua. Si wanavua jioni na asubuhi. Kwa nini Yesu alienda saa 8 mchana? Yesu ndo hapo ndo ujue kwamba yani mimi nikiwa nazungumzia Agano Jipya, mimi mwenyewe na stimulate. Naiona kiki yangu ile pale, eh? Yaani Yesu alikuwa ni mwalimu wa kike. Watu sasa hivi wanasema kiki ni nani? Gigi wapi? Kiki ni Yesu. Wewe ukitaka kujua kiki ni Yesu, angalia Wayahudi walimkataa. Alipelekwa kwa Farao. Farao akasema mpelekeni kwa nani? Kwa Pilato. Ndio ujue kwamba Yesu alikuwa ni mwalimu wa kiki, alikuwa akitengeneza kiki mpaka watu wanamkataa. Mpaka anasema mpelekeni kwa Pilato. Na bila kusahau, kiukweli mimi ni mwanamke. Na siku ya leo kabla sijashuka lazima na mimi niseme kitu. Kiukweli mimi nimekuwa kwenye mahusiano miaka 3 sasa hivi. Na hapa nilipo nina mchumba wangu wa muda mrefu. Hatukutakaga tu kutambulishana. Hatukutakaga kwanza mambo ya mitandao kutafuta kiki. Ila leo tumeona tutafute na sisi kiki. At least mkaiandika kwenye vitabu vya historia huko. Kiukweli mimi na Koi Mzungu, Koi, Koi, usipokuja sishuki. Njoo uongee mbele za watu. Mimi na wewe ni nani? Ni mpenzi wangu wa muda mrefu jamani. Hii ni kiki, unakasirika nini siuitikie? Hii ni kiki tu niliokuwa natengeneza hapa. Mimi na Koi ni wapenzi, lakini sio kweli. Ni wapenzi wa kaka na dada. Asanteni.
Give it up for Boss Martha. Kama namuona bebi wangu alivyokuwa ameshapaniki.
Coming up after the break.
Niwaambie tu, kadri unavyozidi kujibrand na mambo yako, kadri unavyozidi kujibrand kwenye biashara zako, unajibrand uwe smart. Kwa hiyo mzungu kila siku anajibrand kuweka cheka tu hiyo kubwa. Endeleeni kubrand mambo yenu, mimi na brand poor.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.